Naitwa Advera Jacob, ni muumini wa hapa. Napenda kushuhudia kidogo, japo sio ushuhuda mkubwa sana. Mimi Mungu kanijalia kupata mtoto mmoja wa kiume. Mwaka jana nilienda hospitali ya Zakhem nikafanyiwa check up ya kizazi. Daktari akaniambia kwamba nimebainika kugundulika na saratani ya shingo ya kizazi. Akaniambia nirudi baada ya mwaka mmoja.
Hivi saratani watoto wameelewa? Eh? Eh? Eh. Sio mtu anaanza kusema saratani ndio nini au ni chakula cha nani cha wazungu? Karibu.
Lakini nilijiuliza maswali mengi sana. Mimi ndio kwanza nina umri wa miaka 24. Hiyo saratani naipataje? Wakati nishazoea kusikia mambo yao wanapataga watu wazima, yani wale mtu kuanzia miaka 40 kwenda mbele. Mimi ndio kwanza nina miaka 24. Lakini nikasema hapana, saratani mimi sio sehemu ya maisha yangu. Ndio kwanza na mtoto mmoja. Alafu waliponiambia madaktari kwamba ikija kuwa kali sana utahamishiwa Muhimbili, inaweza kukupelekea wewe kutolewa kizazi usizae tena. Basi juzi hapa kama wiki mbili zimepita, nilikuwa nasumbuliwa na homa. Kuna dalili ambazo nilikuwa sizielewi. Sasa kule waliniambia kama kuna dalili ukiziona hivi na hivi unatakiwa urudi hospitali kwa haraka. Nikaa nimechukua hela nimeenda maabara kupima, wakaniambia kwamba wewe hauna UTI ila una matatizo kwenye kizazi. Nikakaa chini nikatafakari, nikasema Zakhem alisema nikiona dalili 1 2 3 nirudi hospitali. Kweli nikarudi, ni bahati nzuri yule daktari alionipima mara kwanza nilikutana naye. Nikamuelezea, akaniambia nenda jengo la wazazi kapime saratani. Nikaenda kupima, nikakuta nesi akaniambia panda kitandani tukupime. Nikapanda kitandani, akaniambia kwanza, akaniambia mbona kama naona umeshapona wewe au mimi sioni vizuri. Akawasha simu yake ya tochi, akanimurika, akaniambia mimi naona umepona, ila ngoja kwanza nimuite daktari mwenzangu aje tuhakikishe. Akampigia simu daktari mwenzie, akawa simu hapokei. Kuna nesi ambaye alikuwa jirani yake akamuita, akamwambia nesi, samahani, naomba uje kwanza hapa unisaidie kumwangalia huyu binti, mbona nahisi kama akapona saratani. Basi yule daktari akaja, alipokuja akaniambia hata mimi naona kapona, hana saratani. Yule nesi akaniambia hongera sana binti yangu, Mungu akujalie umepona saratani. Nikakumbuka ni yale maombi ya siku ile ambayo mama alikuwa anaongoza ibada, akasema kila mtu aombe hitaji la moyo wake kwa Mungu. Leo ndio siku ya kufunguliwa. Ndio ushuhuda wangu wa leo, namshukuru Mungu nimepona saratani, sina kabisa.
Angalia sasa vile ulivyofungua macho sasa. Unashangaa kaponaje? Wewe ulifikiria kwamba hapa amekula chumvi, si ndio hivyo? Sababu umeshafikiria kwamba amekula chumvi. Nilipokula chumvi za upako, nikakanyanga na mafuta, nikala na nyanya, ndio maana nimepona. Huyu hapo amepona kwa maombi, aliombewa na mtu. Sikiliza, ameombewa na mtu. Binti yangu, umeombewa na nani?
Ila ni maombi ambayo Apostle alichelewa kufika, mama akaongoza akasema kila mtu alie juu ya hitaji la moyo wake. Mimi nikawa nalia, akasema Mungu, mimi saratani si sehemu ya maisha yangu. Umri wangu bado mdogo.
Mimi saratani, eh?
Umri wangu bado mdogo mimi kupata saratani.
Subiri, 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 subiri. Manake kansa siyo sehemu ya maisha yangu. Bado umri wangu mdogo, miaka 24. Wengine wana miaka kama ya kwake tu, wanazubazuba macho tu hivi. Sikiliza alivyoomba. Mungu, kansa sio sehemu ya maisha yangu, bado nina miaka 24. Umeombewa? Hapana, mwenyewe ameomba. Hiyo ndo kanisa. Hiyo ndo kanisa ambayo mimi nafundisha. Kanisa lenye uwezo wa kujiamini kuomba na Mungu anafanya. Watu wanayokuja si awaje kwa ajili ya apostle. Na huyu binti tangu aanze kuimba hapa hajawahi kuniambia jambo lake hata siku moja. Kwanza nimeshangaa nilipoambiwa. Maana yake alikuwa nalo moyoni mwake peke yake. Amepambana, akaona hapa neno limesema mwambie Bwana shida yako. Sasa wewe mwambie Bwana shida yako, nafikiri Apostle John mbona hajaja? Na siku ile niliwaambia wote waliomba kwa imani Mungu amewafungua.
Hata we pia uwe na uhakika kuna kitu kimefunguliwa pia katika maisha yako siku ile kama ulikuwepo uliomba. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Unajua kinachonifurahisha ni mfumo wake wa kuongea. Bado umri wangu mdogo, Mungu, nina miaka 24. Kansa sio sehemu ya maisha yangu. Nimefurahi sana na imani hiyo. Nimeelewa kweli nafundisha watu. Wewe unapenda kula mpaka chumvi, endelea kula chumvi. Ndio maana maisha yako yenyewe yamekuwa makubwa. Sababu unakula chumvi kila siku. Mwekee mume wako chumvi, ndio maana ana shida kila siku. Chumvi zimezidi, mgongo umejaa chumvi. Chumvi ya kwa nani? Ya kwa mwanini, ya kwa manunu, kwa mananina, na chumvi zote kubwa hivi, chumvi unamtilia mtu kwenye anaoga chumvi, anakula chumvi. Kichwa ya kitanda kwenyewe, kwenye fororo, sijui fororo, umejaza chumvi, angalia wingi. Akanyange kwenye sehemu ya kupandia kitandani chumvi. Yaani umekuwa chumvi sasa. Mungu akubariki. Geuka binti yangu, nimombe Bwana kwa ajili yako. Mungu wa neema, asante kwa ajili ya binti huyu. Asante kwa ajili ya muujiza uliofanya katika maisha yake. Asante Mungu wa rehema. Endelea kumuinua tena e Bwana. Uwezo wa imani yake uendelee kukua. Na ugonjwa huu umeenda mbali na utarudia tena katika mwili wako. Kwa jina la Yesu. Amen. Shangilia kwa Yesu na Mungu akubariki. Shangilia vizuri kwa Yesu na Mungu akubariki. Piga makofi mazuri kwa Yesu na Mungu akubariki. Unajua kuna wakati ambapo unaleta furaha. Ni wakati unasikia mtu anasema nimeomba na Mungu amenijibu. Oh, ni ndo kanisa.
Anasema
5,000. Toa sadaka ya kujimaliza nayo.
Huyu mtu
Toa paka nauli. Bwana atakuona. Tembea miguu, Mungu atakuona. Watapeli wezi. Watu wale wanaegeza mikono mfukoni, wanatoa. Tungali kwenye uchumba, mke wangu huyu alikuwa anaishi Riverside wakati ule. Profeti mmoja ametoka Zimbabwe. Naona tu anaanza. Wewe dada, simama juu. Simama. Naona Mungu anakuandaa kufanya biashara kubwa. Unaenda Dubai, unaenda wapi, una nini nini, anamtabiria. Nikasema unafuata ule weupe, huyu aende Dubai wale wapi? Hii Dubai ya Lushoto hii hamna kitu. Nimekaa pale mbele ya namtabiria tu. Tungali kwenye uchumba. Ta ta ta. Katikisa tu kichwa nikasema anaenda Dubai. Tenda Dubai tu nikiwa tunaenda kupumzika kwa huku baada ya Injili. Ndani ya moyo wangu naongea. Akamaliza pale. Nikasikia watu wote wenye noti kubwa kubwa waweke juu. Baadaye nikamwangalia, naona naye anatoa ya kwake, nikasema Dubai. Kwanza wamekupiga bomu moja imekufanya umetetemeka moyoni, baadaye unatoa na noti kubwa.
Mosusu te kaka yo papa, haleluya. Nikaacha vyote ili kukufuata Yesu.
Hallelujah. Dubai.
Tukanwa ujinga
Watu wote wakatoa noti kubwa 10,000 10,000, naona inacheza tu juu 5,000 5, nikasema ya kwangu haitoki hapa hata. Nitulia nayo tu.
Kitu kwangu.
Eka juu, sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Watu wote tunajua mama, yani wa mama kielele. Sema Bwana Yesu, hela yangu yote. Nikasikia mimi ni yote. Na hela juu Baba. Ibariki na uiongeze. Nikasema hakuna kitu hapa.
Yesu ni nani?
Usirudishe mfukoni, nyosha juu. Yeke chini hapo. Wana watu wanachukua maelfu kumi kumi wanaweka chini. Wanamwambia mtu, rudi nyuma kidogo, 1, 2, 3, simama. Mtumishi anatuma sasa watu, nendeni mchukue hizo pesa zote.
Watendakazi wanapita
Jikumbi
wanaokota. Maana yake kwa kukwambia hauna tena lazima ya kugusa. Si umeshaimpa Bwana.
Ale, ale, haleluya, haleluya. Nikiwa kwenye gari sitaoga,
Ila siku nitakapokuwa nimeenda Radio Upendo kwa ajili ya kutangaza kuelekea Yeriko, Wakristo wengi sana watafunguka vichwa vyao.
sababu Yesu
Unajua kwa nini? Kwa sababu nimeishi katika maisha yale. Najua namna ambavyo wengi wanatapeliwa,
kwa sababu Yesu wangu ananilinda.
wengi walivyopigwa, wengi walivyotapeliwa.
Ale, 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 haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Maji, katoni ya maji inaingia saa 4, saa 5 ya usiku ya Jumamosi.
Unaposikiza nyimbo hii, iwe katika nyumba yako, iwe katika gari, sehemu yoyote, au uwe kwenye ndege unasafiri, jua ya kwamba unamtumishi mkuu Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa hiyo Bwana wa majeshi yuko upande wako, usiogope wala usihofu.
Sisi tuko pale kanisani tumekaa. Wakati ule ndio napiga na mimi vyo chombo kama hicho drums, ndio nilikuwa nagonga pale kanisani.
Kuna Mungu mkuu kuliko jina la korona. Kuna Mungu mkuu. Ndio maana tumesema ya kwamba nani kama Yesu hayupo, nani kama Yesu hayupo, nani kama Yesu?
Maji yanaingia saa 5, lakini asubuhi mtumishi anasimama anasema hori ya basire.
Hale, hale,
Nimelala madhabahuni naombea maji. Kaka, tunaangaliana na ule alikuwa anapiga, tunasema Ndio yule yuko sasa hivi kuelekea Yeriko, ukimfuata anaitwa Credo, yupo kuelekea Yeriko, anafundisha, anaeleza maisha yake.
huyu mtu ni wa Maisha yangu
Ndio tulikuwa naye, tunaangaliana pembeni, huyu jamaa kalala ni wapi?
kwenye maisha yako haitakuwa
Eti na watu nunua sasa, watu wanagawa.
tatizo liliyokuja katika maisha yako halitakuwa lile tatizo, halitakuwa lile tatizo lililokuja halitakuwa.
Sema Yesu atusaidie.
Kama lilikuwa na nguvu, lilitamani kukuua mapema sana, kwa sababu na miaka 5 7 ile tatizo haijakuwa, maana yake haitakuwa.
Haya ndio yanayopiga watu moyoni na watu wanakubali.
Ndio muda ambao Yesu anatenda muujiza katika maisha yako.
Lakini kwa sababu sisi tulikuwa wana maombi na tulilipa posho yetu, mwisho wa mwezi nipe 200,000 yangu na nusu niweka mfukoni, kazi imeisha.
Amini na upokee hilo katika jina la Kristo Yesu.
Lakini baadaye tukaona hiyo sio njia iliyo sahihi. Mtu mmoja anasema amen. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Kuna mtumishi mmoja, sasa hivi ni mtumishi, alikuwa kijana wa dance pale tulipokuwa tunasali. Sasa hivi ni mtumishi wa Mungu. Najua nitamleta siku moja aeleze namna ambavyo walivyokuwa wanatafuta vijana wanaigiza.
Mtu huyu Yesu ni nani?
Tafuta marafiki zao wanaigiza ya kwamba ni vilema.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Wao ndio wanatafuta madaktari
Alitenda miujiza.
kabisa. Mtu anaenda wanamwandikia kwamba alikuwa na HIV na nini na nini na nini, lakini pale hautaona jina la hospitali.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Wewe utaona tu ni
Yeye ni Bwana wa mabwana.
hii hapa karatasi ya hospitali. Wewe utajua tu karatasi ya hospitali, jina la hospitali hautalijua.
Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Yeye ni nyota ya asubuhi.
Wanangu, tunahitaji kujua ya kwamba
Haleluya.
kumtafuta Mungu ni jambo nzuri sana.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Jipende wewe zaidi,
Anasema inatokea.
jipende zaidi na umtafute Mungu wako zaidi.
Haleluya.
Mtu mmoja anasema amen.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Usitamani kudanganyika.
Haleluya.
Jina la Yesu libarikiwe. Pia tutamaliza na huyu mama
Zaliwa kimuujiza.
ambaye kazi yake hatukuifanya Jumapili iliyopita, na baadaye nitafundisha Kutoka 2.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Yeye ni Bwana wa mabwana.
Mnamkumbuka ule mama?
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Tutakuwa baadaye tutasoma Kutoka 2:23.
Haleluya. Quel est cet homme de Jésus?
Mama nani vile tena?
Haleluya.
Mama Asha.
Quel est cet homme de Jésus?
Kwa
Alléluia.
Mama Asha yuko wapi?
Il est le Tout-Puissant.
Uko hapo. Leo yupo fit baada ya kufunguliwa na kuokoka, sasa leo anaweza akaongea vizuri sana.
Alléluia. Quel est cet homme de Jésus?
Karibu sasa, njoo.
Quel est cet homme de Jésus? Cet homme de Galilée.
Mpeni mic yake.
Quel est cet homme de Jésus? Alléluia, Alléluia. Quel est cet homme de Jésus? Allez, allez, alléluia.
Geukia kule.
Quel est cet homme de Jésus?
Sasa mimi si wataanza kuona kama nakubonyeza kwa jicho.
Il est le Dieu fort.
Wala angalia, simamia hapo.
Allez, alléluia.
Wala tusiogope. Angalia sasa kule, usiniangalie mimi.
Tu es le Dieu le Tout-Puissant.
Nitie moyo tu. Tengeneza kwanza nani?
Nani moko okokani na yo? Ale, haleluya, ale.
Nani nini? Nani yake kidogo, Si unaelewa?
Mosusu te kaka yo Baba, haleluya.
Acha vyote ili kukufuata Yesu. Nimetukanwa ujinga kwa sababu yako Yesu.
Siku ya juzi kwa msaada wa Roho Mtakatifu, ilikuwa ni Jumapili jioni, Mungu alinieleza akanifunulia jambo lake.
Marafiki wakanyacha kwa sababu yako Bwana. Wewe ni kila kitu kwangu.
Najua ninyi ni mashahidi. Tulikuwa katika maombi na Mungu akanieleza ya kwamba kuna vitu ambavyo amemezeshwa, na kwa njia ya vitu hivyo vikawa vinaleta usumbufu katika maisha yake, na ikawa ni chanzo kikubwa cha kuzuiliwa kwa maisha yake.
Haleluya, haleluya. Hata kama watanitupa sitarudi nyuma, kwa sababu niko na wewe Bwana wangu. Huyu mtu Yesu ni nani?
Na alipoanza kueleza, unakumbuka alipoanza kueleza, baadaye alipofikia katika hiyo hali ya kwamba nimemezeshwa irizi, nimemezeshwa, baadaye ndo akaanguka tena, tukamweka pembeni pale na tukaendelea, nikawaambia tutaendelea Jumapili inayokuja kwa ajili ya kufika mwisho na Mungu amfungue ili awe salama.
Haleluya. Huyu Bwana Yesu ni nani? Haleluya. Chamakanda Nzambia moima shada ya kwamba kubantu eyo chikumbi jani jakujibwikila munya Nzambi sendwa mtu
Aweza akaanza tena mwanzo? Hapana, ataanzia hapo hapo alipoishia, kwa sababu mlikuwepo wengi na mmesikiliza kwamba alipoanza alieleza kilichomsukuma na akafika mpaka kwenye hiyo hali ya yeye kukabidhiwa kile ambacho alichokuwa anataka kukieleza.
Haleluya. Nikiwa kwenye gari sinaoga. Hale hale, kwa sababu Yesu ana.
Mama Asha, upo tayari kuongea, kutoa siri iliyokuwa imekaa moyoni mwako kwa muda mrefu
Sitaogopa korona kwa sababu Yesu anani. Ale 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 haleluya. Haleluya.
kwa hiari yako?
Utakaposikiza nyimbo hii, iwe katika nyumba yako, iwe katika gari, sehemu yoyote, au uwe kwenye ndege unasafiri, jua ya kwamba una mlinzi mkuu Yesu Kristo wa Nazareth.
Ndio. Sasa ndio Jumapili ukatueleza, katoka baadaye ndo nikafika kwa dada yangu
Kwa hiyo Bwana wa majeshi yuko upande wako, usiogope wala usihofu.
akakupa, na hapo nilipoanza tena kuongea ndo ukaanguka ukaanza kufunguliwa.
Kuna Mungu mkuu kuliko jina la korona. Kuna Mungu mkuu. Ndio maana tumesema ya kwamba nani kama Yesu hayupo?
Najua hauwezi ukalikumbuka tena hilo.
Nani kama Yesu hayupo? Nani kama Yesu? Hale, hale, haleluya.
Kile tu ambacho vile tu vitu ulivyokuwa umemezeshwa, utakapokuwa umevieleza na nitakuombea, basi uwe na uhakika hatua ya maisha yako inaanza mpya, kwa sababu umeshaokoka na umemkiri Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako.
Huyu mtu ni wa pekee sana. Haleluya. Unaweza ukaomba pamoja nami ukasema, Bwana Yesu, ninakutegemea katika maisha yangu, katika mazingira yangu, naye atazidi kukutetea.
Karibu.
Changamoto inayokuja katika maisha yako haieji, haitakuwa hiyo
Dada yako akukupa nini?
Dadangu alinipa tunguli.
changamoto. Sikiliza, tatizo lililoingia katika maisha yako halitakuwa lile tatizo, halitakuwa lile tatizo lililokuja, halitakuwa.
Pandisha kwanza kidogo maiki yake.
Dadangu alinipa mkoba.
Kama lilikuwa na nguvu, lilitamani kukua mapema sana, lakini kwa sababu na miaka 5 7
Ndio.
Baada ya kunipa mkoba,
ile tatizo haijakuwa, maana yake haitakuwa. Ndio muda ambao Yesu anatenda muujiza katika maisha yako. Amini na upokee hiyo katika jina la Kristo Yesu.
niliaguliwa kwenye makaburi.
Amen.
Nilifunikwa shuka nyeupe na ndizi na miwa na unga uliokorogwa kwenye bakuli. Baada ya kumaliza hapo, nimechinjiwa kuku nyingi sana. Nimekunywa damu nyingi sana.
Mtu Yesu ni nani?
Damu za zile kuku
Ndiyo, za kuku,
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
za mbuzi,
siku hiyo hiyo,
Haleluya.
ng'ombe hapana.
siku tofauti tofauti,
Ndiyo,
Alitenda miujiza.
damu mbichi.
ndiyo.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Baada ya hapo, ikawa ile hali ikaendelea.
Haleluya. Yeye ni Bwana wa mabwana.
Mama anaondoka, nikawa namkamata kuku namchinja na meno.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Ndiyo,
Haleluya.
Unamchinja na meno.
ndiyo.
Yeye ni nyota ya asubuhi. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Baada ya hapo, mama alivyofariki,
Haleluya. Anasema inatokea.
hakuna tatizo lolote linalomuumiza.
Haleluya.
Kuna vitu vya mama yake inabidi akabidhiwe.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Ni vitambaa, kitambaa kimoja rangi nyeupe, kitambaa kimoja kina rangi mbili, nyeupe na nyekundu.
Haleluya. Alizaliwa kimuujiza. Hale, hale.
Subiri, subiri kidogo.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Dadako alikupa mkoba gani? Dadako mkoba gani?
Dadangu alinipa mkoba wa tunguli,
Yeye ni
Wa
lakini baada wa tunguli, baada la tunguli kupewa ule
Bwana wa mabwana. Hale, haleluya.
tunguli.
Huyu mtu Yesu ni nani?
mkoba, nilijenga nyumba yangu. Ule mkoba ukaja kuungua na nyumba.
Haleluya.
Ilikuwa siku ya Jumamosi saa 2 asubuhi,
Quel est cet homme de Jésus? Hallelujah.
na ilikuwa familia yangu yote ilikuwepo nyumbani.
Quel est cet homme de Jésus?
Yule mtoto wangu wa kike Anaitwa Mwajuma, ndio akaichoma nyumba
Hallelujah. Il est le Tout-Puissant. Allez, allez, alléluia. Quel est cet homme de Jésus?
mlangoni, watoto wako chumbani.
Alléluia. Quel est cet homme de Jésus?
Ndio.
Cet homme
Mama alipofuata.
Baada ya kuchoma nyumba mlangoni, watoto wakawa wanapiga makelele.
de Galilée. Quel est cet homme de Jésus?
Mimi nilikuwa nimetoka, nimeenda sokoni kwenda kufanya kazi ya kutoka kuja kuuza biashara zangu.
Alléluia. Quel est cet homme de Jésus?
Natoka kule narudi, namkuta nasikia sauti ya mwanangu anapiga kelele.
Allez, allez, alléluia. Quel est cet homme de Jésus?
Pale mlango kafika, sikufika hata sokoni, nikapitiliza nikafika nyumbani. Kufika hata kakanyage barabarani namkuta mwanangu.
Il est le Dieu fort.
Mbona unapiga makelele una nini?
Allez, alléluia.
Akanambia mama, nyumba inaungua.
Tu es le Dieu le Tout-Puissant.
Hi, nyumba inaungua? Eh.
Na mkoba upo ndani.
Aliunguza ndio.
Nani
Nyumba inaungua nani?
Mkoba mbona hujatetea nyumba jamani?
Aliunguza nyumba nani? Anasema ni mimi niunguza nyumba.
Ale, haleluya, ale.
Eh?
Mosusu te kaka Papa.
Mkoba hujatetea nyumba
Nikakuta watoto watu wamejazana, wanachota maji anamwagia ndani, lakini ile nyumba hakuna kitu kilichotoka hata kimoja.
Nimeacha vyote ili kukufuata
Ilikuwa na pesa 200,000 zimeungua zote.
mpaka na mkoba.
Yesu.
Ndio.
Nimetukanwa ujinga kwa sababu yako Yesu.
Sasa basi mkoba unaongea tena ndani. Huu mkoba wako. Mkoba kweli kweli.
Marafiki wakaniacha kwa sababu yako Bwana.
Ehe, mama baadaye twende hapo.
Ulivyoungua ndio baada ya hapo nikaendelea kukaishi pale pale.
Wewe ni kila kitu kwangu. Haleluya, haleluya.
Dada akaniita, mdogo wangu njoo.
Hata kama watanitupa
Mimi nikaa nikaenda.
Dadako kabisa.
sitarudi nyuma, kwa sababu niko na wewe Bwana wangu.
Dadangu mtoto wa mjomba. Nikaenda. Baada ya kwenda akanambia, nyumba imeungua na kipindi cha mvua. Kwa hiyo kuna nyumba yangu moja ambayo inaitwa kilinge chake anacho chukua majani uwezeke kwa ile
Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Kwa hiyo dadako ni mganga wa kienyeji au?
nyumba. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Kwa hiyo kumbe
Alipotuambia nichukue ile nyumba majani, mimi nikamfuata mume wangu nikamwambia, hapana, usichukue majani kwa sababu kutokana dada yangu mimi ana mwanzo mwisho hana, usichukue majani.
Chamakanda nzambia mulenga shadala kwamba kubatu. Eyo.
ana nini?
Jikumbija nija kujibwikila munya nzambi
Ana mwanzo mwisho hana.
Amna bwana.
songa mtu.
Subiri, kuna kitu nataka nikwambie.
Ale, ale, haleluya,
Amina.
Ehe.
haleluya.
Baada ya kumwambia hivyo, akawa ile kazi akaiacha, hajachukua ile majani.
Nikiwa kwenye gari sinaoga, ale, ale, ale.
Akawezeka kwa ile nyumba. Mimi nimeondoka, nimeenda kwenye shughuli zangu, narudi akamuita mume wangu.
Kwa sababu Yesu ananilinda. Haleluya.
Nilimwambia mdogo wangu achukue majani hayo kwenye kilinge ili aweke kwa nyumba, amenyeshewa na mvua.
Sitaogopa korona kwa sababu Yesu ananilinda.
Yule mume wangu mimi akasubiri dadangu hayupo, kaenda zake wapi? Arusha.
Ale, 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 haleluya, haleluya.
Kwenda kuagua. Kwenda kuja kutoka Arusha, nikaja mimi namkuta babangu mume wangu kachukua majani yale kazeka kwenye nyumba. Siku ile ile akapigiwa simu.
Utakaposikiza nyimbo hii, iwe katika nyumba yako, iwe katika gari, sehemu yoyote, au uwe kwenye ndege unasafiri, jua ya kwamba una mlinzi mkuu Yesu Kristo wa Nazareth.
Bwana mume wake mdogo wako kachukua majani kawezeka kwenye nyumba. Kwa hiyo ndio hivyo. Siku ile dada akarudi usiku, akarudi.
Kwa hiyo Bwana wa majeshi yuko upande wako, usiogope wala usihofu.
Baada ya kurudi ndio akamkuta mimi nimekaa nje, mume wangu yuko ndani.
Kuna Mungu mkuu kuliko jina la korona. Kuna Mungu mkuu. Ndio maana tumesema ya kwamba nani kama Yesu
Namkuta mimi alipokuta mimi akapita
Subiri, subiri
hayupo,
akaenda kama
mamashi.
nani kama Yesu hayupo, nani kama Yesu?
Subiri, wala usiende huko mbali.
Hale, hale, haleluya.
Yale ambayo wewe makini, Yale kwa sababu kuna pointi
Huyu mtu ni wa pekee sana. Haleluya. Unaweza ukaomba pamoja nami ukasema, Bwana Yesu, ninakutegemea katika maisha yangu, katika mazingira yangu, naye atazidi kukutetea.
na njia fulani hivi. Wewe makini mama Patricia. Yale ambayo
Changamoto inayokuja katika maisha yako haitakuwa hiyo changamoto.
uliomezeshwa, yale tu, hayo mengine wale yache.
Sikiliza, tatizo lililoingia katika maisha yako halitakuwa lile tatizo, halitakuwa lile tatizo lililokuja, halitakuwa.
Vile ulivyomezeshwa tu ukivitaja hapo basi tumemaliza.
Kama lilikuwa na nguvu, lilitamani kukua mapema sana, lakini kwa sababu na miaka 5, 7, ile tatizo haijakuwa, maana yake haitakuwa.
Haya mengine haya ni hadithi.
Ndio muda ambao Yesu anatenda muujiza katika maisha yako.
Hayo tu.
Amini na upokee hiyo katika jina la Kristo Yesu, amen.
Ndio maana nataka nikueleze kutokana na yote ni misukosuko iliyotokea hapo katika kutoa huo mkoba. Maana nataka nikueleze, sijakaa ukasema kwamba mimi labda kuna kitu.
Kuna jambo hilo tu umemezwa hapo kwenye kumeza. Hizo safari yote ya kwamba sijui nikakata majani kwenye kilinge, sijui nikafanyaje kwenye kilinge, huyu wote mlikuwa hamna safari huko.
Mtu Yesu ni nani? Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Ufungulivu ulikuwa ni hapo tu.
Haleluya. Alitenda miujiza, haleluya.
Mwinue.
Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Yeye ni Bwana wa mabwana, haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Yeye ni nyota ya asubuhi.
Yaani safari yote
Haleluya.
ataongelea.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Shida iko ni hapo, alivyomeza hivyo alivyomezesha ndio hivyo.
Sema inatokea.
Na hivyo vitu mimi siwezi kuvitaja kwa sababu lazima yeye peke yake ataje, na akitaja ndiyo nguvu ya vile vitu inafanyaje, inafilisika.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Alizaliwa kimuujiza.
Ndio maana wanangu nyinyi.
Huyu mtu.